Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mejumaa Koja. Mimi ni mchoraji wa hina and my brand name is Henna by Mej. Nilianza kuchora 2020. I've had the passion ya kuchora, so ile time ya COVID when sikuwa skuli, I decided to go and pursue the career like in detail so that nijue jinsi ya kupanga maua, nijue jinsi ya kushape different flowers. So officially I started in 2020 kuanza kuchora. Mimi ni physiotherapist. I have a degree in physiotherapy na balance kuchora kwangu ni part time and it's also a passion. So I'm trying to balance between my career and kuchora because it is income generating to me. So yeah, bado na practice kuchora na I'm still doing my career. Nilisomea kuchora kwa marehemu Popo Ujamaa. Niliamua kwenda kwake kwa sababu alikuwa mchoraji maarufu, anayechora mabibi harusi, pattern zake nzuri, so ndo nikaamua nikasomee kwake. The time ya kuchora ni different for different like length ya maua. For example, bibi harusi yachorwa paka kwenye mabega na miguu paka kwenye magoti. Hiyo ya take longer like 6 hours. Aya, ukichora paka kwenye elbow about 3 hours, 2 hours. So kulingana na urefu wa maua time inaweza kuwa nyingi ama kidogo. Kuchora huwa ni about creativity and I'm one person who loves nature, flowers, sun, the sun, like naweza kuona jua ama the moon ama nini the heart, makopa, makopa, and that will make me ndo ni come up with a pattern. So when I get a client, I try to relate whatever I've seen to whatever I'll apply on the client. The materials I use kuchorea, kwanza ni sellotape, ni makaratasi ya rasta na the jancho hiyo piko na hina. So the process ya kutengeneza hiyo jancho, you just mix with water then watia ndani ya hizo koni ulizotengeneza. The hina waweza kuitransfer from the koni yake ukatia kwenye koni yako ama ukaitumia hivyo tu.
I have different packages. Brides, for example, brides wako na their package, normal people wako na their package. And also when I come to your place, when I do home services, the package is different. Yes, and it's negotiable, like it's not fixed. You know, as human beings, we have to meet somewhere. You maybe haufiki ile yangu na mimi hiyo yako hatukubaliani, lakini tutaongea, tukutane mahali so that it's favorable kwako na kwangu. Good days. I've had plenty of good moments with my clients. Clients that came early on time. When people respect my time, I appreciate. So akaja mapema, nikamchora vizuri. I enjoyed every process of the henna application. I enjoyed every process because the client was friendly. We told lots of stories. Yes, nilipomaliza kumchora akanipatia tip because she was satisfied with the patterns, with the drawings. Akanipatia tip ya kuwa ya thank you, and I appreciated. My birthday in office, it was a day yenye nilienda for the home service. So wajua ukienda nyumbani kwa mtu they feel too comfortable. Sasa nimefika on time, like ilikuwa tunafaa kuanza kuchora 8, nimefika 8, she had not woken up. Nikabidi nimgoje amke, ajitayarishe, anywe chai zake, yani hakumind kuwa mimi nimetumia my time na nimefika pale on time. After that akaniambia ngoja nimlishe mwanangu. Baada ya that yaniambia wait, wait nibandike maragwe, alafu worst of it yaniambia nisaidie kudondoa. Like I'm there to work, kukuchora, si kufanya all that that you giving me. Lakini kuna ile you trying to be nice, hutaki kuwa rude. So I had to like comply with her. By the time naanza kuchora ni saa 4 na I had other clients, so nilicancel wale wengine. It was bad. Mtu akiniambia nataka kuchorwa huwa namuuliza kama atachorwa hina ama piko, na if they have any allergies from, watajua kama wana allergies, kama previously washai kuchorwa nika react ama la. So nikijua wana allergies nitawa advise better on what to do, either kuapply hina ama piko, na wanaweza kutumia vitu gani ku relieve the symptoms if zitakuja. Hina, kuchorwa hina ni kwa kila mtu, watu of all races, of all cultures, of all, si ya Waswahili peke yake, na si eti ni ya watu weupe peke yake ama weusi peke yake, na si eti ni ya Waislamu peke yake. Anyone ambaye yupenda art anaweza kuchorwa hina. Watoto wadogo, lakini wanawake, watoto wadogo, wasichana, kina mama, hata wazee wote wanaweza kuchorwa. Mimi niko based Mombasa, Likoni Mount Sinai, wasimama stage ya Mount Sinai. Then I come pick you up hapo. I am open kwenda anywhere around Kenya as per our negotiations. So we talk and then I come to wherever you are. My goals are to be the best henna artist in Mombasa or Kenya as a whole, and also to open my own henna academy, Mej Henna Academy. I envision myself being a teacher to lots of girls studying henna from the best.
Kwa majina naitwa Fatuma Lumumba. Mimi ni client wa Mej, like number one fan wake, napenda kazi yake sana. Nimejua na Mej for a while now since yuanza sasa kujifunza kuchora, like Alikuwa na passion tangu kitambo, lakini alikuwa akifanya tu for fun, lakini time ya corona akaamua sasa yuenda kuongeza ujuzi ili ifanye like kuicommercialize, asifanye tu for fun kuchora watu bure, aicommercialize kae yamletea pesa. So at first ilikuwa mimi ndo akijifundishia mikono yangu tukiwa bado tuko shule. Kila time akitaka kupractice akiniambia, "Ah, naja kuchora tu," namwambia, "Sawa, njoo nichore." So I believe in her work. Like for a while nilikuwa nikimuona akifanya na namwambia, "Ukiendelea hivi utafika mbali." So vile alijifunza sahii, yani si eti siwezi sema mtu yuko perfect, but she's doing a great job. Akikuchora yani waridhika, kazi yake ni safi, kazi yake inajulikana, kazi yake inaonekana, ina mvuto. I'm really happy for her, I'm really proud of her. Na mimi siku zote anytime nikijisikia nataka kuchora, naenda harusini, naenda popote Eid, yeye ndo plug wangu mkubwa wa hina. So anyone ambaye atakuwa yuko interested kuchorwa hina, piko, kama we ni bride, plug ni Henna by Mej. Anytime, every time, anytime, every time, anywhere, popote. Hata yafanya home services, ukimtaka kuja, ukimtaka aje kwako kukuchora, bado yeye anakuja. So kindly promote, support her work kwa sababu kazi yake ni nzuri sana na inastahili kufika mbali, kwa sababu wewe mwenyewe kama mnavyoona leo pia ashanifanya maneno mazuri. Ukishaona tu hivi mwenyewe wapendezewa. Kwa hiyo msupport Mej, Henna by Mej to the world. Bye.
Haya, leo nimekuja nikakata 3 pieces za karatasi, nikazifunga cone, nikakoroga piko, nikaimimina ndani, nikafunga hiyo cone, nikachora mikono mpaka kwenye elbow. Haya, mimi niko Instagram, niko Twitter and kote my Instagram handle is mej.40 na TikTok same mej.40. Twitter ni Mejumaa Mohamed.